Cheka kidogo.
Almost Jakababa 1 hour.
1 hour and a half.
Oh, naambia free nikiwa hapa Jacaranda. Raila akaende AU naibiwe. Nafanya hadi siku ya kwanza. Ati bado wewe uko Jacaranda unapiga mdomo sijui ati Raila kupafu wewe. Naambia free na hata president kutoka 2032 after William Samoei Raila Amolo Odinga atafanya handshake na yeye.
Handshake na yeye. Good. Wapende wasipende.
Ati sasa watoto wadogo wanakuja sijui ati Raila amefanya, hata una hata adabu.
Mandazi, chapati.
Raila Odinga ndiye amefanya. Unaweza kuja Jacaranda uongee. Wakati wa Moi wako unaweza ongea. Na huyo Raila Amolo Odinga mmoja tu ndiye analeta katiba ile tunaongea. Mtu hata mwenye hajui kupanguza matako anakuja kuongea mambo Raila Amolo Odinga.
Ai, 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 rudia hapo, rudia hapo, rudia hapo. Ai, hajui kupanguza ng'oa.
So Mr. Speaker, nakwambia leo Honorable Raila Amolo Odinga ameibiwa mara tano na amefanya handshake mara nne na bado sasa Raila Amolo Odinga amefanya handshake Kenya mara nne. Sasa anatoka Kenya anaenda AU kufanya handshake huko. Baba, hata usikubali kuwin, lose. Fanya handshake, tupate kazi. Wewe mtu anakuja kupiga mdomo sijui Raila alifanya watu wakufa. Bwana, hapa duniani kuzaliwa ni bahati. Kukufa ni, unaona nyinyi wenye uko hapa zote mtakufa. Kila mtu atakufa. Mimi mwanzo nitakufa. Raila atakufa. Ruto atakufa. Kila mtu atakufa, ni sanduku hapa. Ucheni kutupima akili. Sijui Raila matako wewe. Umekosa kuja kana kutusi Raila Amolo Odinga. Bwana Raila Amolo Odinga kama bado anapumua, anatembea, anaweza ongea, handshake lazima.
Baba.
Upende usipende. Ukiona Raila Amolo Odinga amekosea sana, hama Kenya. Tafuta nchi yako uende. Ati Raila Amolo Odinga akifanya maandamano, Raila ni mzuri. Akifanya handshake, Raila ni mbaya. Baba Raila Amolo Odinga, najua utaishi siku 210.
Na 400.
So, hata president mwenye atakuja after Ruto, na unaambia free ni kwa Jacaranda. Raila atakuwa.
Kuliko wale wa tene tene.
Raila atakuwa na atafanya handshake na hao.
Wale luongo tene tene.
Mr. Speaker, protect me.
Ah bwana dongan ka bwana. Ah weri koda.
Unajua hao watu wote walikuwa ngao kwanza.
We nani we usiku. If you are intelligent man, why don't you talk?
Nani mshikie kwa simu, kuna mtu anarekodi huko chini.
Continue talking.
Mshikie kwa hapo.
Why don't you continue talking?
So, bana mama makuru chako kuka sana kana poka daka chia kana pokuru mgaza kuwe. So Mr. Speaker, nikimalizia mimi kama Mosi ya Kababa 1 hour, ningependa kuambia Honorable Babu Owino, Babu uko sawa,
Follow me.
Babu uko sawa. Hata Raila Amolo Odinga mwenyewe hakuna mwenye alimshikilia mkono, alitoka kama baba.
Akatona dogo
Na Kenya kuna baba na kuna babu, baba na babu, which means baba ni kiongozi. Kwa babu unataka leta moja tu, unaweka U, babu kiongozi. Lakini Babu Owino, wewe ni rafiki yangu, na nakuambia hivi nikiwa nimesimama hapa Jacaranda, kwa sababu ya Raila Amolo Odinga, kwa mguu yake, chukua ujuzi, chukua experience, lakini usitoke ODM, usitoke ODM. Babu wewe, watu wa kutoka kutoka Tulu Nairobi. So Honorable Babu Owino, tunakujua.
Unaweza, lakini wewe ni sub ya Raila Amolo Odinga. Chukua experience.
You are borrowing
Chukua experience. Nitakupiga ngumi wewe.
Mbona hao?
Bwana kwa ana kwa ngumi mara diro kwa tu. Sasa venye nakuanga mzani nitampiga ya ukweli. Hii si TikTok. Sasa niseme nimekula pesa, sasa kula pesa yako. Nikimaliza kuja uongee. So Mr. Speaker, ya mwisho. Niliona watu wanapiga mdomo. Oh, Raila Amolo Odinga ametusaliti. Ati Raila amekusaliti. Baba, hii Kenya baba ni moja. Baba ni Raila Amolo Odinga peke yake. Ambie huyu baba yako mwenye alikuzaa afanye vitu zote yenye Raila Amolo Odinga hawezi fanya. Hawezi fanya. Wache Raila aitwe Raila. Na ni moja peke yake. Moja tu. Hiyo tunajua ni Raila Amolo Odinga. Na ukipinga Raila Amolo Odinga hii Kenya, ukipinga, angalia wote wamepinga Raila Amolo Odinga wako wapi? Mimi sikujua Ababu Namwamba. Huyo ndiye alikuwa sabiku sugu ya Raila Amolo Odinga. Mwenye alitusi Raila Amolo Odinga, baba akasema kumbafu. Aliisha hivyo, akaenda na akaenda, akaenda, akaendanga. Sio ukikuja hapa sijui ati unakuja ati mimi nasema ati sitaki Raila Amolo Odinga ametusaliti. Ati Raila Amolo Odinga amewacha kidonda. Chukua kidonda yako, beba kwa mkono, tafuta hospitali, peleka utibiwe. Raila Amolo Odinga ameenda maandamano, unga ikatoka from 240 hadi 100. Raila bado ni mbaya, bado ni mbaya. Wanakuja hapa kutusi Raila Amolo Odinga. Wewe ni nani? Wewe ni nani unatusi Raila Amolo Odinga? Wewe ni nani? Na kama unajiweza kuja tukutane hapa. Kuja. Raila Amolo Odinga ndiye amefanya. Sasa unaweza ongea. Unaweza tusi Ruto venye unataka. Unaweza tusi Gachagua venye unataka. Ati Raila anasema ati Raila Amolo Odinga ametusaliti. Na hii nasema bila uoga Kenya. Venye Raila Amolo Odinga ameungana na Ruto, kitu ya kwanza no maandamano. Na kama unajua kwenda enda tuone. Panga maandamano yako tuone. Fanya tuone. Tukutambue bila Raila Amolo Odinga. Bwana, hii Kenya kuna wenyewe. Tulikuwa tunaambiwa unapanda Kikuyu kupanda town. Mtu anauza juu. Siku tatu kuna Probox. Hata kuna akili. Which means sisi tunatembea na miguu, hatuna akili. Bwana, Wakenya sio wajinga. Wakenya sio wajinga. Wacha Ruto aende hadi 2032. Zoea mapema. Niambie, tuongee tu kweli vile make sense. Nani atoe Ruto? Nani? Angalia watu wote, anza na wewe mwenyewe. Angalia mwenye atatoa nani? Ati Gen Z atatoa Ruto. Sasa nimesikia wamechukua manyumba wanakuja Nairobi, kujeni. Hakuna penye Raila Amolo Odinga na Gen Z zinaingiana. Hakuna. Gen Z ni Gen Z. Raila ni Raila. Gen Z wanafanya yao, Raila anafanya yake. Raila jamaa, Raila ameenda kama Raila Amolo Odinga, sio Raila Gen Z. Na tuko UDA saa hii. Tuko UDA. Kuna wheelbarrow na kuna machungwa. Na tunataka kuambia watu wa UDA tunasaidiana. Mko na wheelbarrow, tuko na machungwa. Ndio usukume wheelbarrow, lazima ukule machungwa upate energy. ODM, machungwa, chungwa za kazi.
Chungwa.
Mko na sisi wote tuko peleka nini? Ha, tuko na machungwa na tuko na wheelbarrow.
Machungwa inaenda sokoni kwa wheelbarrow.
Wheelbarrow inawekwa machungwa ndani. Wanapata nguvu na watanona sahihi. So ukiamuka asubuhi angalia ni watoto watakula. Hata kila asubuhi unakuja kuangalia ati baba amesema nini. Bwana, siasa weke hapa, utakufa kesho. Siasa umeweka kwa roho. Na for example usikie kesho babu ameungana na Ruto, unasema nini? Hakuna. Weka sasa kwa roho.
Kama mimi hata siamini mama yangu mwenye ananizaa, mama yangu mwenye simuamini. Na ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, kipindi na Kiswahili. Raila Amolo Odinga, usiamini hata kivuli yako sasa hivi. Mimi najua kumbe hii Raila Amolo Odinga kukosa upresident kuna kitu mimi nimejifunza. Mimi najua Raila Amolo Odinga angekuwa president ya hii Kenya, hata kulingana na tunaona Kenya sasa hivi, sidhani hata angekula, hata sidhani kama angefika 2 years. So kuna vitu mwenye macho ambiwi tazama. Wewe mwenyewe sawa.